Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni Rayvanny huyu ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram jinsi gani ambavyo anavyoihusudu ngoma ya Sensema, na hii inaonyesha kwamba huenda video ya Sensema iko mbioni kutolewa anytime soon kuanzia sasa hivi, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiria kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba leo mapema kabisa leo asubuhi nilizungumza kuhusiana na tabia ambayo sasa hivi imekuwa ni kama utaratibu wa wasanii wa hapa Tanzania. Wamekuwa na hii tendency ya kuachia nyimbo zao kwenye upande wa audio kwanza, wanaziachia katika platform zote, kisha wanakuja wanaachia audio hizo kwenye upande wa YouTube, then baada ya hapo bwana ni kwamba wanaachia lyrics video alafu dance video, kisha baada ya hapo hawatoi tena nyimbo hizo, nyimbo hawazitolei official music video. Kwa hiyo ule utamaduni wa official music video kutoka sasa hivi ni kwamba wameamua wasifanye hivyo, kitu ambacho kidogo kimekuwa ni very disappointing kwa baadhi ya wasanii ambao wanatamani sana kupata official music video baada ya ngoma za wasanii wao kufanya vizuri. Kwa hiyo Sensema ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wanatarajia kupata ile official music video kwa sababu ni kitu ambacho wasanii hawa wamekuwa hawakifanyi mara kwa mara kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani siku hizi imekuwa tu wanaachia lyrics video alafu wanaachia video nyingine tena ya low budget ambayo wanaita ni dance video, wanaonyesha jinsi ya kufanya dance challenge ya nyimbo hizo, then baada ya hapo inakuwa ndo ntolee hiyo, wanaendelea na project nyingine. Kwa mfano wa nyimbo hizo ni kama vile Dharau ya Ibra, lakini tukaona pia kuna nyimbo ya Diamond, nyimbo kama mbili hivi au tatu za Diamond. Kwa mfano kama Kibango ambayo ni ya Lavalava na Diamond, hawajatoa official music video mpaka leo. Kibango bwana kuna dance video tu, lakini kuna nyimbo nyingine kama tatu hivi kutoka WCB nazo hazina official music video. Umeona? Lakini sasa ukija kwa upande wa Ibra, ukiachana na Ibra Dharau, vile vile HARMONIZE naye pia ametoa nyimbo ya Disconnect, moja kati ya ngoma kali tu ambazo zimewahi kutoka kwa mwaka huu hapa 2024, na yeye nayo pia haina official music video. Disconnect, moja kati ya ngoma ambazo Watanzania walipokea kwa mikono miwili, lakini mpaka leo hii bado haina dance video, haina official music video, ameishia kwenye dance video peke yake na lyrics na audio ilivyotoka ile basi. Lakini pia ngoma nyingine ndio hii hapa Sensema, ambayo na yenyewe pia watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kuona official music video ya wimbo huu kwamba itoke ili waweze kupata full vision ya hii ngoma, kitu ambacho mpaka sasa hivi tumeona kimya. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Rayvanny bwana ameshare baadhi ya video ambazo zinaonekana kabisa kwamba hizi ni behind the scene ya video hii ya Sensema, ambapo ameonekana akiwepo HARMONIZE pamoja na gang nzima ya Konde Gang, na Rayvanny naye pia alikuwepo hapo. Kulikuwa kuna mamodo kule pembeni pamoja na wadada kibao wakiwepo wakina The Cute na watu wengine wengi. Hii ikawa imetuonyesha kwamba kuna matumaini ya official music video ya wimbo huu wa Sensema kutoka hivi karibuni. Na by the way, hata juzi hapa ni kwamba Rayvanny bwana aliruka live na akawa anazungumza na baadhi ya wadau mbalimbali kuhusiana na swala hilo, ambapo akaweka wazi kwamba watu walimuuliza kwamba je, bwana video ya Sensema lini? Akawaahidi mashabiki zake kwamba yuko nje, lakini akirudi tu basi ataachia video hiyo. Kwa hiyo leo bwana, leo ni kwamba Rayvanny ameposti video tatu ambazo zinamuonyesha akiwa yuko behind the scene ya nyimbo, yuko behind the scene kama vile anataka kushuti ngoma hiyo, ambapo hapa video ya kwanza kabisa aliandika bwana, kuna video hapa alikuwa anacheka sana akiwa yuko na HARMONIZE, akaandika kwamba hilo cheko ni hashtag Sensema hilo, yani sipo nchini lakini wimbo hautoki trending. Hebu nisaidieni kuangalia huo wimbo huko namba ngapi huko YouTube na una views wangapi. Lakini video nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana we DJ hashtag Sensema goma la familia. Lakini pia video nyingine tena akaweka caption hapa chini akasema kwamba goma la familia mtagi yoyote yule uliyemuona hapo hashtag Sensema number one song in the country. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, kitu ambacho kimefanya pia masupporters wengine wa Konde Gang, masupporters wa HARMONIZE na Rayvanny pia kuposti. Kwa mfano hapa Abikubanga naye pia ameposti hiyo video akaandika kwamba kitu hapa alichoandika Abikubanga ni kwamba nimesikia YouTube imebadilika. Amesema kwamba nimesikia YouTube imeharibika kaka, namba za nyimbo hazibadiliki, wa moja ni yuko namba 1 na wa 10 yuko namba 10 mpaka sasa hivi. Akamtaja hapo Rayvanny Sensema. Akaandika kwamba mliandika kwamba kwa mganga iwe hivyo au ameuliza hivyo Abikubanga. So ni kwamba in short Ni kwamba ngoma ya Sensema bado inafanya vizuri japokuwa muda unazidi kwenda, lakini bado ngoma inafanya poa na watu kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekifanya, amekizungumza Rayvanny. Kwa mfano hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka comment katika comment section kuhusiana na ngoma hiyo. Watu wengi sana, lakini hapa tukitazama tu kwa haraka haraka inaonekana kwamba wanasubiria, wanatamani sana kuona ngoma hii inatolewa video. Umeona bwana, yani official music video ndio kitu ambacho wanangoja, wanakingojea. By the way ni kwamba Rayvanny sasa hivi ametupa habari kwamba yuko nje ya nchi, lakini huenda akirudi wanaweza wakadrop hiyo music video ya ngoma hiyo ya Sensema, kwa sababu hata ukitazama tu location hapo inaonyesha kama vile vijana walikuwa wamejipanga, wapo behind the scene kwa ajili ya kushuti official music video ya ngoma hiyo ya Sensema. Umeona bwana, na kweli kama alivyosema Rayvanny kwamba bado ngoma ya Sensema inafanya vizuri, ni kweli kabisa bwana, ni moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana sasa hivi ukipita huko mitandaoni. Kama kwa mfano bwana, ukisogea pande za YouTube bwana, katika trending songs, yani ukianzia namba 1 pale mpaka namba 10, Sensema lazima utaikuta. Ukipita kwenye YouTube trending basi moja kwa moja lazima utakutana na Sensema kwa sababu ni moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana. Na kuna watu pia walishawahi kusema kwamba huenda Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava umekuja kukata kidogo moto ngoma hii ya Sensema, kwa sababu at that time ni kwamba Komasava ilikuwa imeshaanza kupotea and then Sensema ndio ilikuwa inakuja kwa kasi sana hapa town. Lakini kitu ambacho kimekuja kufanya mabalaa zaidi ni pale Chris Brown alivyocheza wimbo wa Diamond Platnumz Komasava. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Sensema kidogo ikaanza kufifia, lakini sasa hivi Sensema imeanza kurudi tena, maana mpaka sasa hivi hapa ina views milioni 4 na on trending iko namba 2. Namba 1 ikiwa ni wimbo wa Ibra akiwa ameshirikiana na Billnass pamoja na Whozu unaitwa Tubariki. Kwa hiyo ni kwamba ngoma ya Sensema bado inafanya vizuri, na hii ni dance video. Official music video bado haijatoka. Yaani official music video ya hii ngoma bado haijatoka mpaka leo. Hiyo ni dance video tu ikiwa inafanya poa namna hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba jinsi gani ambavyo ngoma hii ya Sensema bwana imekubalika, watu wameipokea na tunaweza kusema kwamba imeenda. Umeona bwana? Ngoma hiyo ya Sensema bwana, tunaweza tu kusema kwamba kiulaini kabisa kwamba ni ngoma ambayo imekwenda. So kama nawe pia unasubiri kwa hamu kutazama official music video ya wimbo wa Sensema, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile, ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Make sure, yani hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.